Wako wasije kulipa madeni yako. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Ya, Mungu akusaidie, yani Mungu akupe neema kabisa. Yani omba, omba, lia hata kulia. Isije katokea ukafa wewe, alafu baada wewe kufa watoto wako wakawa na kazi ya kulipa madeni yako. Bwana akupe neema, waachie urithi. Biblia inasema mzazi mwenye busara anaacha urithi kwa wana wa wanawe. Inatakiwa kwamba watoto wako wale mali zako na wajukuu zako pia wale mali zako, mali zako. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Na nikisema hivi sina maana tu kwa ajili ya wanaume, hata wanawake pia, watoto wenu. Unajua, hujai kusikia mtu anasema hiki kiwanja hiki alinunuaga mama miaka fulani, hii nyumba aliacha mama. Mnai kusikia, si ndio hivyo? Yeah, hata mama unapaswa kuacha urithi kwa watoto wako. Sasa yule jamaa akamwambia yule mwanamke, asema una nini nyumbani mwako? Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Akasema sina kitu mimi ila na chupa moja tu ya mafuta. Chupa moja ya mafuta ndo nimebaki nayo. Akasema okay, kama una chupa inatosha, tutaanzia hapo. Alitumia kitu ambacho anacho ndani tayari kutatua matatizo ambayo yanamkabili. Nilisema kwamba wengi wetu, moja kati ya kifungo ambacho tunacho ni kwamba tunaamini majawabu ya matatizo yetu yako nje yetu, hayako ndani. We believe somehow that the solutions to our problems is out of us, not in us. Kama kuna uponyaji Mungu anaweza kukujalia, ni kukubali kwamba wewe ndiye unaweza kutatua matatizo yako. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Yeah. Ni tatizo la Afrika. Leo nitaongea kwa kina zaidi. Tunalo tatizo Afrika. Tunakopa sana. Nchi nyingi za Afrika zinakopa sana. Kopa sana sana. Nilikwambia jana kwamba kwa mahali ilipofika Ghana, wao wameshafika mahali ambapo sasa wameamua kulipa madeni yao wenyewe, na kila mwananchi anakatwa fedha kiasi fulani ili deni liweze kulipwa. Sisi hapa Tanzania tutafika tu, kwa sababu kuna kiwango fulani unafika huwezi kukopa tena, kwa inabidi ulipe madeni yako kwanza. Na ikifika mahali madeni hayalipiki, basi wale watu ambao uliwakopea kukopa kwa fedha watachukua dhamana ambazo uliziweka. Haya madeni ambayo tunakopa haya, msije kafi tunakopa bila dhamana. Hakuna deni ambayo unakopa bila dhamana. Dhamana inaweza kuwa mbuga za wanyama, dhamana inaweza kuwa ni madini na kadhalika na kadhalika. So tunayo shida, so tunaamini kwa matatizo yetu yako nje yetu. Lakini ukifuatilia mataifa ambayo yameendelea, kwa mfano kama China, kama Marekani, kama mataifa kama labda Canada au mataifa kama ya Uingereza, wao hawakukopa kutatua matatizo yao. As much as kukopa sio tatizo sana, lakini ni vibaya kama unakopa kwa ajili ya matumizi ambayo hayazalishi. Umenielewa? Sisi tunakopa afu tunaweka fedha kwenye vyandarua, tunaweka fedha kwenye mambo ambayo hayazalishi fedha moja kwa moja, and that's where the problem comes. Sasa huyu mwanamke aliambiwa chupa ya mafuta hiyo inatosha, lakini unachopaswa kufanya wewe, nenda kazime vyombo, kazime vyombo kwa majirani zako, nenda katake vyombo. Vyombo pale vilikuwa na lengo la kuongeza uwezo wa huyu mwanamke, kwa sababu yale mafuta ilibidi ayamimine kwenye vyombo, na vyombo alivyonavyo visingetosha kuzalisha, kubeba mafuta ambayo alikuwa anahitaji kuyauza kwa ajili ya kutatua tatizo lake. Kwa akaambiwa akaazime vyombo, katake vyombo. Vyombo pale manake capacity, capacity, uwezo. Capacity ni tofauti kidogo na ability kwenye Kiingereza. Capacity ni maximum ability, yani uwezo wako wa juu kabisa ndio inaitwa capacity. Na nilisema kwamba yule nabii Elisha Aliyetatua tatizo la huyu mwana wa nabii walikuwa ni contemporaries, yani walikuwa watu ambao wako darasa moja. Sawa? Yeah. Unaweza kushangaa, unaweza kufikiri maisha yako ni magumu sana, lakini tukimpa mtu maisha yako hayo, anaweza kuyaongoza, ukashangaa unafanya vitu vikubwa sana na maisha hayo hayo ulionayo. Ndio maana sasa mimi kwa mfano nimetafakari sana sana, nimeona itakapofika mwaka huu mwishoni nitaajiri manager. Yeah. Nitahitaji kuwa na manager. Nitahitaji kuwa na mtu ambaye ananisaidia kuratibu mambo yangu. Sio kwamba wewe, yani wewe unaweza fanya vitu vikubwa sana. Tatizo ni moja. Tatizo ni moja. Tatizo ni kwamba mambo yako hayajapangiliwa vizuri, lakini majibu unayo wewe. Kwa mfano, mtu mmoja alitoa mfano, akatoa picha. Mtu mmoja akatoa mfano wa picha. Jamaa mmoja yuko sehemu ana ngazi nyingi nyingi sana za kumsaidia kupanda ukuta, lakini hajui jinsi ya kuziegamiza kwenye ukuta, kwa amezipanga chini moja moja, unanielewa? Pamoja na kuzipanga chini zote moja moja, bado hajaweza kufikia kwenye ule ukuta. Anazo rasilimali za kumsaidia kutoka kwenye shida, lakini jinsi ya kuzipangilia anashindwa. So wote tuna masaa 24, lakini ukipangilia vizuri masaa 24 unaweza ukajikuta unafanya vitu vikubwa sana. Na leo, of course, leo ndo somo la leo. So please, nataka uanze kuamini pole pole kwamba majibu unayo wewe. Jamani, amina. Yeah, na sometimes majibu ya shida zako ni neno tu hapana. Ukisema hapana, unashangaa unatatua 70% ya shida zako. Ukisema ndio, unashangaa unatengeneza matatizo. Sometimes you just have to say no. Nilikuwa nadaiwa mimi kodi hapa kanisani na mwenye nyumba. Mzee wakati bado hajafariki. Akawa ananisumbua, ananipigia. Siku moja ananidai sana, sana, sana. Nikawa napokea simu zake mpaka nimechoka. Nikakimbia hapa nikaenda Mansa Hotel. Nikakaa kule peke yangu. Nikafikiria, nikajaribu kupiga simu kwa watu wote naweza kuwapigia. Hakuna aliyeweza kunisaidia hata mmoja. Nikajiuliza maswali matatu ya msingi. Nikasema, ni kitu gani kibaya kabisa sasa kinaweza kunipata? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Yaani jambo gani baya kabisa linaweza kanipata kwa huyu mzee kunidai? Moja ni kwamba atanifukuza pale. Sawa. Atanifukuza, atafunga ukumbi. Okay. Akifunga ukumbi maana yake nini kinatokea? Kanisa litasimama, kwa sababu kanisa lilianzia kwenye ukumbi, limeanzia sehemu nyingine. Tunaweza tukarudi tulipoanza. Okay. Aibu. Niliwaambia watu kwamba hapa Mungu ametupa. Hatuwezi kuondoka mpaka tupanunue. Aibu. Nikakumbuka watu ambao washai kuaibika na bado wakafanikiwa. Nikasema okay, kumbe naweza nikarise, nikainuka kutoka kwenye aibu. Aibu sio mwisho wangu. Na kanisa haliwezi kuishia pale. Nikaja. Nikamfuata mzee, alikuwa anasubiri hapa. Nikasema sikia nikwambie, sina hela ya kukupa sasa hivi na sina matumaini ya kupata hivi karibuni. Kama unafunga ukumbi funga tu. Kwa sasa sina fedha. Akasema unanijibu mimi? Nikasema yes, sina. Nimehangaika, ninakaribia mpaka kufa. Siwezi kufa mimi kwa ajili ya ukumbi. Sina hela kwa sasa. Niliweka mipango hii imefeli. Watu niwategemea wameniangusha. Mimi ndo nitakupa. Mimi nikiendelea kukaa katika hali ya huzuni, uwezo wangu wa kuzalisha fedha utapungua. Utanikosa mimi, utakosa na fedha. Please, nataka ujue kwa sasa sina fedha. Sasa tatizo unaniahidi. Nikasema yes, nilikuahidi kwa sababu nilikuwa na matarajio. Sasa hii matarajio hayapo tena. Please, nipe muda. Muda gani? Nikasema sijui, nikiwa tayari nitakwambia. Mzee akaondoka na hatukufukuzwa. Begin to believe. Anza kuamini. Siku nyingine nilikuwa nataka kuhamia kwenye nyumba fulani. Anataka kodi ya mwezi, miezi mitatu, mimi na kodi ya mwezi mmoja. Nikampigia simu ya nyumba, nikasema sikia, nataka kuhamia kwenye nyumba yako.
Lakini sina kodi ya miezi mitatu na sina nyumba nyingine isipokuwa ya kwako. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ukinisaidia mimi utapata thawabu mbinguni. Niruhusu niingie kwenye nyumba yako. Sema ingia, ingia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uamini, you have the solutions inside. Amini. Unajua kadri unavyowanda, kadri unavyofikiri majibu yako yako nje, ndivyo unamzuia Roho Mtakatifu kukusaidia. Bwana asifiwe. Yule mama, yule nabii alikufa ameacha, na usikute kilichomuua nabii ni stress za madeni. Biblia inasema alikufa kwa sababu gani? Lakini kumbe majibu, mwanaume mwenzake anatumia kile kile alichonacho kuondoa tatizo ambalo inawezekana liimua yeye na sasa itaka kuchukua watu mwake. Sema naweza kwa jina la Yesu. Ninao uwezo ndani yangu wa kuwa vyovyote, wa kuwa chochote kwa jina la Yesu Kristo hai. Hakuna changamoto ambayo unapitia sasa hivi ambayo siwezi kutoka. Mimi ni bingwa wa kutoka kwenye nyakati ngumu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuifanya hiyo kama mtazamo wako, utakuwa umeokoa maisha yako sana. Haleluya. Sasa tukasema cha muhimu ambacho jamaa Elisha alikifanya kwa huyo mwanamke ni kumwambia aongeze uwezo. Jana tuliona, juzi tuliona namna ya kuongeza uwezo. Uwezo mmoja wapo ambao ni kuongeza ni uwezo wa kiroho. Na tukasema kuna maswali ya kujiuliza. Unaweza kufunga kiasi gani? Unaweza kuomba kiasi gani? Kwa kiasi gani wewe una kina kwenye mambo ya Mungu? Jana nianza kufundisha sasa kuongeza uwezo wako kiuchumi. Jinsi ya kuongeza uwezo kiuchumi. Na yako maswali 25 ambayo kwanza kabla hujasoma somo hili lazima ujibu yale maswali 25. Sawa? Yanaitwa 25 questions of your financial acumen. Yaani kujua hali yako ya kiuchumi. Lazima ujue hali yako ya kiuchumi. Ngoja nielezee kidogo hapo. Kuna kitu tunaita financial gap. Gap ya kiuchumi. Gap ya kiuchumi. Yaani umbali uliopo wewe sasa hivi na ulipopaswa kuwa kiuchumi. Lazima ujue hapo ulipo sasa hivi na kule ulipaswa kuwa kiuchumi pana umbali kiasi gani. Ili ujue sasa utakapochukua hatua za kutoka utazichukua kwa kiwango gani. Wakati mwingine usipojua hali yako na mahali ulipo, unaweza kuwa unacheza wakati ambapo ulipaswa kulia. Unaweza kuwa unacheka wakati ambapo ulipaswa kuomboleza. So yako maswali 25 ambayo kila mmoja lazima awe nayo. Tulisema kwamba kama score yako, yani hapana zako zinazidi 13, wewe hali yako ni mbaya sana. Unahitaji hatua za dharura. Wangapi wanayo maswali? Nyosha mkono juu kama unayo maswali. Okay. Kama hauna please nitakugawia baada ya ibada hii. Ni muhimu sana uwe nao. Na wale ambao wako mtandaoni tutapost kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Utayachukua, utadownload, utaprint, alafu utajibu hayo maswali. Sasa jana nikawa naeleza kwamba sasa Mungu anataka uwe tajiri. Mungu anataka tuwe matajiri. Na anakuombea kwa jina la Yesu. Jishawishi. Sawa. Convince yourself that you're gonna not settle with poverty. Jishawishi, fanikiwa kujishawishi kwamba hautakuwa maskini. Hakuna sifa yoyote kwenye umaskini. There's no any nobility in poverty. Mimi nimekuwa naishi maisha ya kutokuwa na hela na nimeishi maisha ya kuwa na hela. Wakati wote kwa gharama yoyote nitachagua maisha ya kuwa na hela. Umaskini ni mbaya, ni mbaya sana. Utajiri ni mzuri na Mungu anataka uwe tajiri. Amesema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Mungu anakupa nguvu za kupata utajiri. Nikasema kama utajiri Ni kitu kizuri namna hiyo. Na Mungu anataka tuwe matajiri. Kwa nini asitushikize tu utajiri? Kwa nini asitupe? Maana fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Pesa zote za dunia hii, dhahabu zote ni mali ya Mungu. Kwa nini asitupe tu atushikize mkononi? Nikasema utajiri una changamoto kubwa mbili, nilisema jana. Ni kwa sababu ya asili yake utajiri una matatizo makubwa mawili. Moja, utajiri una uzito wake. Sawa. Richness, prosperity is heavy. Utajiri una uzito wake. Bwana asifiwe. Utajiri ni kitu kizito. Kukibeba lazima uwe na nguvu. Mtu yote ambaye anakupenda hawezi kukupa kitu kizito bila kukuandaa. Sawa? Yeah. Namba mbili, tatizo la utajiri. Utajiri unakuja na ushawishi. Ndani ya utajiri kuna ushawishi. Yako mambo ambayo unayashawishi ukiwa tajiri. Kwa mfano, sasa hivi wewe unaweza kuwa na uchumi wako wa sasa unakuruhusu kuwa peke yako. Kuna kiwango cha fedha ukiwa nacho huwezi kuwa peke yako, inabidi uwe na mhasibu. Na kama unavyoongezeka ndivyo unaongezeka ushawishi. Inabidi uwe na HR, inabidi uwe na walinzi. Hao wote watategemea kauli yako kuishi. Kama hauna nguvu, haujakomaa kichwani, unaweza ukaamka asubuhi ukasema mimi sitaki tena kuwa tajiri, nafunga biashara zangu zote. Utakuwa umecost maisha ya watu wengine. Hebu imagine leo tu Mo Dewji aseme mimi sinaacha biashara zote, nazifunga zote. Uchumi wa nchi utafeli, serikali itakosa kodi. Kuna watu ambao wamekopa mikopo, wameweka bond mishahara yao, kwa sababu unajua kampuni ya Mo Dewji MTL haitakufa kesho wala kesho kutwa. Mabenki wamewaamini watu kwa sababu ya biashara yako. Kama wewe ni mtu dhaifu, maamuzi yako hayana mashiko, utawafelisha watu. So kabla hujashika fedha nyingi, lazima uwe na nguvu nyingi. Kwa hiyo tukasema kadri unavyoongeza uwezo, unamtumia Mungu ujumbe kwamba uko tayari kuwa tajiri, na Mungu atakuamini kwa kadri ya uwezo ambao uko nao. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeah. Sasa leo nataka tuangalie kipengele kingine. Mambo yanayofanya watu wafanikiwe kiuchumi. Mambo yanayofanya watu wafanikiwe kiuchumi. Mambo gani yanafanya watu wafanikiwe kiuchumi? Please naomba nisikilize vizuri sana. Nitaenda polepole sana leo ili tuweze kuelewana vizuri. Fungua pamoja nami kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambayo zamani sisi sote nasi tulienenda katika hayo, katika tamaa za miili yetu, tulipotimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Naomba nisikilize sasa. Paulo anawaandikia Waefeso. Anasema hivi, hapo zamani ninyi mlikuwa wafu. Kilichofanya mwe wafu ni makosa na dhambi zenu. Please, naomba nielewe hapo. Makosa hapa ni makosa na dhambi hapa ni dhambi. Makosa nini? Makosa kwenye Kiingereza ni mistakes. Makosa ni kutofanya jambo ambalo ulipaswa kufanya. Hayo ndo makosa. Dhambi ni kufanya makosa kwa Mungu. Sawa? Dhambi ni makosa kwa Mungu. Sin against God is ndo dhambi. Makosa unapomkosea Mungu ni dhambi. Unapofanya tofauti na matarajio ni makosa pia. So anasema mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu na kwa sababu ya dhambi zenu. Sasa mstari wa pili anaeleza sababu ambazo zinafanya hawa watu walikuwa wafu na walikuwa sababu ambayo inafanya hawa watu wawe na wanakosea na wawe wanafanya dhambi. Sababu anasema kilichofanya muwe na dhambi, kilichofanya muwe na makosa ni kwa sababu mliziendea kawaida ya ulimwengu, kawaida za ulimwengu. Sema kawaida za ulimwengu. Kawaida za ulimwengu ni patterns of this world. Nitatoa mfano. Ukiona mtu anavuta bangi, ujue amefuata kawaida ya dunia hii, amejifunza kwa mtu fulani. Hakuna mtu ambaye anazaliwa na kiu ya bangi. Tunajifunza kwa watu. Anaposema kawaida za ulimwengu, manake ni mambo ambayo watu wamekubaliana, ni mfumo wa maisha ambao watu wamepatana kwamba haya ndiyo maisha yetu. Mimi kwa mfano, mimi ni Mnyakyusa wa Kyela Mbeya. Kule Kyela Mbeya, mabinti wote wanaposalimia mtu lazima wapige magoti. Na nakuhakikishia hakuna mtu ambaye anawafundisha kwamba mpige magoti. Wanaona watu wanapiga, alafu wanakubali kwamba kumbe haya ndio maisha. Alafu wanajikuta wanapiga magoti kwa sababu wengine wanaona wanapiga. Kuna kitu nitasema ni kigumu kidogo, lakini ni ukweli. Kwa nini wewe uko hivyo ulivyo? Kwa sababu ya kawaida ambazo ulikuwa umezoea kuziona. Hali yako ya kiuchumi ni kwa sababu ya kawaida ambazo umezoea kuziona. Na kuhakikishia leo, kama tukibadilisha kawaida zako, fikra zako zitabadilika. Leo hii kwa mfano, leo hii ukitoka hapa ukaenda sehemu ambapo wamekutana vijana wanne, kila mmoja anaendesha Range Rover Sport, wewe tu hauendeshi Range Rover, shauku yako ya kuwa na gari inaongezeka. Umenielewa? Kwa sababu sasa umeingia kwenye kawaida nyingine ambayo sio sawa sawa na kawaida yako. Kama ulikuwa unakaa na watu ambao hawana magari, ukawa na amani, ukianza kukaa na watu wenye magari ya aina ya Range Rover Sport, utaanza kuona kumbe sio kawaida, amani yako inatoweka. Ndivyo ndio maana anachokisema hapa. Aha. Sasa nasema hizo kawaida zilikuwa zinasababisha nani? Anasema kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Okay. Kumbe hizo kawaida zinafadhiliwa na mfalme wa uwezo wa anga. Roho yule Atende kazi sasa katika wana wa kuasi. Kwa lugha rahisi ni kwamba yuko mtu anaitwa mfalme wa uweza wa anga, alafu huyo mtu ana mawakala wake hapa duniani. Hao mawakala wake amepandikiza roho yake ndani yao. Alafu wale watu wanavyoishi hapa duniani wana set standards and patterns fulani. Alafu watu wengine ambao sio wa huyu jamaa wanajikuta wanafuata hizo kawaida, wakijua ni kawaida, kumbe ni tabia au ni mfumo wa maisha ambao uko induced kutoka kwa mkuu wa anga. Kuna jaribio fulani vilifanywa na mtu mmoja hivi, akawapanga watu 7, akasema leo mkiingia kwenye train mtakaa kidogo alafu mtasimama. Mtakaa kidogo alafu mtasimama. Watu 7. Treni inabewa moja inabeba watu 40. Basi wa kwanza akaingia akakaa alafu akasimama. Yule wa pembeni yake alipoona amesimama naye akasimama. Wale 7 wamepangwa, mwingine akasimama, mwingine akasimama. Akashangaa bewa lote watu wote wamesimama. Hakuna aliambiwa cha kufanya. Lakini alipoona wale 7 wamesimama, huyo akadhani kwamba labda maisha ni kusimama. Wote wakajikuta wamesimama. Sasa hawa 7 wamesimama kwa sababu wameambiwa wasimame, na hawa 33 wamesimama kwa sababu wameona wengine wanasimama. Ndio maana yake. Shetani akitaka tabia fulani iingie mjini, anampandikizia mtu wake mmoja. Okay? Akishampandikizia mtu wake mmoja, anaanza kuishi hiyo tabia. Alafu nyie mnaanza kuona kama kawaida. You see that? Yeah. Wale ambao wanafuatilia wako duniani, kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Nelly. Sawa. Alikuwa na shoot video fulani ya wimbo na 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 na. Bahati mbaya kabla hajaenda kushoot alipata jeraha hapo. Sawa. Kwa ilisionekana akaweka bandage. Sawa. Akashoot video hivyo na bandage. Sisi huko Afrika tukajua ni style. Wasanii wetu wakaanza kuweka bandage hapo na hawajaumia. Kwani fashion inakuwaje? Wale watu wa fashion wakigundua vazi, anampa mtu maarufu anavaa. Ngoja nikuulize swali. Kuna jamaa mmoja anaitwa Kanye West. Kanye West yeye amegundua viatu fulani vikubwa sana, vikubwa, mabuti sio mabuti, vikubwa sana. Ndio kampuni yake inazalisha viatu. Yale maviatu sio mazuri, hayavutii, lakini somehow amevaa Kanye. Wasanii wote na wenyewe wananunua, wanafanya show. Hawapendezi, hawafurahishi, lakini anavumilia kwa sababu is a Kanye West style. Kanye baby. Ndio maana yake. So shetani anakuja, kwa mfano mnakumbuka Jeje, si unajua viatu vya Jeje, mnajua? Viatu vya Jeje, si unavijua eh? Diamond ametengeneza wimbo anauita Jeje. Kwa hiyo Jeje kavaa suruali inaachia hivi na kiatu kikubwa. Vile viatu vinaanza kuuzwa sasa. Wakati zamani vile viatu inaitwa Raizoni. Ndio viatu ambavyo watu maskini waliochoka na maisha walikuwa wanavaa Raizoni. Lakini kwa kuwa amevaa Diamond, watu wanaona ni fashion. So mpaka leo ndugu yangu mmoja anauza nguo, akamwambia ninazo Jeje tatu. Ndicho shetani anachokifanya. Mmenisikia eh? Mmenielewa sasa? So kila tabia unaiona hapa duniani kuna mahali inatoka. Sawa? Yeah. Na kuna nguvu ambayo inahusika kuifanya itende kazi hapa duniani. Kila tabia, kila mfumo wa maisha unaouona hapa duniani kuna mahali unatoka.
Na iko nguvu ambayo inafanya kazi kuiwezesha hiyo mifumo ikaendelea. Let me ask you something. Leo kuna kitu kimetokea hapa kanisani, hapa mtaani kwetu Kaumba. Mwenyekiti wa mtaa ameamua tu, amesema sitaki mashoga kwenye mtaa wangu. Hapa Kaumba kulikuwa na mashoga ambao wanajiuza literally, yani wana vyumba wanatoka usiku, sio wale wanaokuja na kutembea. Walikuwa watano. Wengine watatu hawa wanakuja na kuondoka. Watano wako permanently. Amesema sitaki, waondoke. Wakaondoka. Sasa wakati wanaondoka wakiwa hawajajiandaa, kwa wakavaa nguo za kiraia. Huwezi kujua hata mmoja kama ni mwanamke. Wote wanakaa kama wanaume. Mmoja anaitwa Isaya. You see that? Anakuambia ni hormone, sio hormone. Okay. Ni kwamba ni shetani, ni tabia, ni shetani anataka watu wawe mashoga. Yes, it's true, kunaweza kuwa na hormonal deficiency kwa mtu. Lakini mwanamke akiwa ana homoni za kiume nyingi, ziko dawa za kumchoma sindano kushusha zile homoni za kike, za kiume, kupandisha homoni za kike. Hatusemi aoe na yeye, asemi ni mwanaume. Na mwanamke akiwa na homoni nyingi za kike kuliko za kiume, anachomwa sindano ya kushusha zile za kike, kupandisha za kiume, awe mwanaume kawaida. Lakini kawaida ya dunia inasema hivi, unaweza kuwa mwanaume na ukawa mwanamke. So anaacha kutafuta tiba ya tatizo lake, badala yake anaamua kuwa shoga kwa sababu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mashoga wanaongezeka? Kwa sababu mashoga wanaongezeka. Very simple. So ile tabia sasa inaanza kuonekana kama, na ndio maana please na kuombea kwa jina la Yesu Kristo. Ukikaa sehemu watu wanasema madhaifu, makosa, shida za mtumishi wa Mungu, usije ukachangia. Acha kusikiliza. Sawa. Kuna watu waliniambiaga matatizo ya mtu fulani hivi, mchungaji mkubwa tu hapa nchini, yakaingia moyoni mwangu, yamenisumbua, ikabidi nichukue hela nimtumie sadaka yule mtumishi, nianze kumwombea, kudetox, kutoa ile sumu. Kwa sababu utakaposikia mimi ni mzinzi, kwa mfano, umesikia kwa watu Pastor Bedon ni mzinzi, alafu unaona naendelea na huduma, kanisa linaenda, familia inaenda, mke wangu tunaishi vizuri, lakini umesikia mimi ni mzinzi. Nini kinatokea? Ndani ya moyo wako unaichukua hiyo kama kawaida kwamba mtu anaweza kuwa mzinzi bado akafanya huduma na ndoa ikawa vizuri na maisha akaenda. So tokea hapo uzinzi kwako inaacha kuwa shida. That's how it works. Ndio maana sasa usipende kusikia habari mbaya za watu ambao wanafanya unachofanya, kuna makosa wanafanya na bado wanaendelea. Ni mbaya sana, kwa sababu inaongeza kawaida. Unaanza kuifuata ile kawaida. Kwa hiyo inakufanyaje? Inakufanya uwe na makosa na uwe na dhambi. Kumbuka tumesema tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu. Okay. Naomba watu wanne waje hapa mbele. Okay, moja, mbili, njoni mbele. Njoni mbele. Come here, come here. Nachotaka kueleza niki hapa. Haya, mlikuwa wafu. Sawa? Kilichofanya mwe wafu nini? Ni makosa na dhambi zenu. Okay? Makosa na dhambi zenu zikatokana nini? Na kawaida ya dunia. Sawa? Kawaida ya dunia inatokana na nini? Na roho yule atendaye kazi. Okay? So, roho anachofanya anazaa kawaida. Weka mkono juu yake. Sawa? Huyu roho chafu huyu ana mambo anataka yatokee huku. Sawa? So what he does, ana set kitu kwa kitu cha kawaida. Anakiingiza kwa huyu jamaa. Sawa? Alafu huyu kawaida anazaa dhambi na makosa. Okay?
Weka hapa. Dhambi na makosa ndani inazaa kifo. You see that? Kwa lengo lake yeye, huyu jamaa anataka afike huku. So hii ni method, ni mkakati wake, ni njia anaitumia. So kawaida yoyote, wewe sasa unaogelea hapa na hapa, wewe uko hapa katikati kwenye mfumo wa maisha kawaida ya dunia na kwenye dhambi na makosa ambao ni tabia. Sawa. So kama unajua kama hii tabia inazaa kifo, madhara yataishia hapa. Ukidisconnect hapa, madhara yataishia hapa. Na ukidisconnect hapa, madhara yataishia hapa. You see that? That's how it works. Kwa hiyo sasa, umaskini, utajiri ni vitu hivi vinne. Sawa? Umaskini ni roho. Sawa? Umaskini ni mtazamo. Umaskini ni tabia. Umaskini ni mfumo wa maisha. Sawa? Utajiri ni roho, ni mtazamo, ni tabia, ni mfumo wa maisha, matokeo. Bwana asifiwe sana. So tukitaka tubadilishe mtu awe maskini awe tajiri, tunaanzia hapa. We change our spirit. Tukibadilisha roho, tutabadilisha mtazamo. Tukibadilisha mtazamo, kawaida ya dunia, tutabadilisha tabia. Tukibadilisha tabia, automatically tutabadilisha mfumo wa maisha, ni maisha yake ya kila siku. You understand that? Sasa wengi tunapambana kubadilisha hapa, tunasahau hapa, tunasahau hapa na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naomba turudi. Kila kimoja, hebu mpigie Yesu makofi tafadhali. Kila kimoja kina maana yake na kina mchango wake. Nitakupa mfano. Ukisoma kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 24. Hesabu 14 mstari wa 24. Biblia inasema hivi. Hesabu 14:24. Anasema, lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Okay? Kwa unaona kwamba Caleb na Joshua ni moja kati ya wapelelezi walioenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Wameenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, wakarudi na matokeo. Wapelelezi 10 wakasema, aha, sisi bwana tuishie hapa. Tumeenda huko tumeona majitu, nayo majitu tumeona Wanefili. Anasema tulijiona kama panzi machoni pao, na wao ndivyo walivyotuona. Okay? Na kumbuka kwamba hawa wapelelezi 12 wote waliona vitu vya aina moja. Wote waliona vitu vya aina moja. Lakini 10 walitoa ripoti mbaya, wawili walitoa ripoti nzuri. Sasa hii hesabu inatuambia kujua ni nini kilichofanya hawa wawili watoe ripoti mbaya. Moja anasema walikuwa na roho nyingine. They had a different spirit. So ukiwa na roho ya umaskini, utakuwa na mtazamo wa umaskini, na huo mtazamo wa umaskini utakupelekea kwenye tabia za kimaskini, na tabia za kimaskini za kufanya uwe na mfumo wa maisha ya kimaskini. Kivipi?
Ukiwa na roho ya kimaskini, roho ya kimaskini itakufanya uyaone mambo kimaskini maskini. Alafu jinsi unavyoona mambo kimaskini itakufanya uwavutie watu ambao wanafanania huo maskini. Alafu wale watu watakuambukiza tabia za kimaskini. Tabia za kimaskini zitakupa mfumo wa maisha ya kimaskini na unakuwa maskini. That's what happens. Joshua na Caleb waliona mambo yaya. Sasa ukiendelea baadaye utagundua kwamba moja kati ya nchi walizozipeleleza ni Yeriko. Yeriko, yule kahaba anasema hivi, tumeona mambo ambayo mmeyafanya mataifa mengine huko, na kwa sababu ya hofu tumejifungia ndani. Tunajua kwa Mungu amewapa nchi, lakini tunaogopa kwa sababu tumesikia habari zenu. Hawa wanasema wametuona kama panzi, na sisi ndivyo walivyotujiona kama panzi, na wao ndivyo walivyotuona. Huku wenyewe sasa wahusika wamejifungia kwa hofu ya watu ambao wanakuja. Why? Akili ya kimaskini, akili, roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya kushindwa ikazaa mtazamo wa kushindwa, ikaleta tabia ya kushindwa, ikazaa msimamo, mfumo wa maisha wa kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. So sasa sisi Mungu ametujalia neema. Sisi ambao tumeokoka, Biblia inasema sisi tumepokea roho tofauti. Ukisoma Korinto wa pili sura ya 12, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 12. Anasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Okay? Wako watu wamepokea roho ya dunia, lakini sisi tumepokea roho ya Mungu. Tumepokea roho atokaye kwa Mungu. Na huyo roho atokaye kwa Mungu anafanyaje? Anatusaidia kujua yale ambayo Mungu ametukirimia. So sisi ambao tumeokoka tuna mtaji huu hapa, we have a spirit of God. Roho ambayo iko ndani yetu ni roho ya Mungu, roho ya utoshelevu, roho ya mafanikio, roho ya utajiri. Na ndio maana ndani yako wewe hakuna kitu ambacho unatamani mambo manyonge. Unatamani vitu vikubwa, unaamini katika mambo makubwa mbele za Mungu. Unaamini kwamba unaweza kufanya vitu vikubwa katika Mungu. You believe that ndani ya roho yako. Why? Kwa sababu you have a spirit of God inside of you. Tatizo letu sisi liko wapi? Lipo hapa kwenye mtazamo. Bwana asifiwe. Kwenye mtazamo. Tatizo la mtazamo ni kwamba mtazamo hauji kwa kupokea. Mtazamo haupokei, mtazamo unaujenga. Roho Mtakatifu ameingia ndani yetu. Tulipomwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tukapokea Roho Mtakatifu, tukazaliwa na Mungu. Tokea hapo sasa sisi tuna tabia za Mungu ndani. Bwana asifiwe. Shida yetu ni mtazamo. Ndio maana Warumi 12 mstari wa 2 tunasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, okay, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Unaelewa? Ye be transformed. Manake tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tugeuzwe kwa kufanya upya nia zetu. Mtazamo wetu ubadilike. Please, naomba mnisikize vizuri sana. Hapa penye mtazamo ndo kwanza mahali tumekwama hapa. Yaani tukitoka hapa tunakuja kwenye tabia. Tukitoka kwenye tabia tunakuja kwenye mfumo. Please, if kama mtazamo wetu haujabadilika, hakuna kitu ambacho Roho Mtakatifu atasema ndani tutaweza kukifanya. Na niliwaambia mtazamo una nguvu kubwa sana. Mtazamo una nguvu kuliko uhalisia. Sawa? Mtazamo ni jinsi unavyoyaona mambo. Niwatoleaga mfano hapa kanisani siku moja. Nikasema kuna mtoto mmoja alimwandikia babake barua. Nitaurudia kwa sababu wengine hawakuwepo.
Mtoto alikuwa anasoma chuo. Mwaka wa kwanza hajaenda likizo nyumbani. Mwaka wa pili hajaenda likizo nyumbani. Mwaka wa tatu hajaenda likizo. Wazazi wakapaniki, wakapata hofu. Mtoto akawatumia ujumbe wazazi wake. Asa, baba na mama, nimewatumia barua mbili. Mwanze kufungua ya kijani, ya blue, ya nyekundu, alafu mfungue ya kijani. Barua ziko mbili. Ametuma barua mbili kwa wazazi wake. Moja akaiweka kwenye bahasha nyekundu, nyingine akaiweka kwenye bahasha ya kijani. Yule aliyepeleka barua akatoa maelekezo, fungueni kwanza ya nyekundu, alafu mfungue baadaye ya kijani. Wakafungua nyekundu. Nasema hivi, baba na mama, naomba kwanza mnaposoma hii barua muwe pamoja, mkae. Wakakaa. Akasema, bweni ambao nakaa hapa chuoni lilipata moto, moto mkali sana, watu wote waliungua. Mimi nikaruka dirishani. Wakati naruka dirishani nikaanguka chini, nikavunjika nyonga. Kijana mmoja akanikamata, akaniokoa, akanipeleka nyumbani kwake, akanitibia. Kumbe kijana anavuta madawa ya kulevya na anatafutwa na polisi. So akawa anipeleke hospitali kwa sababu naogopa atakamatwa. Amenitibia, ameninunulia dawa zote, nimepona kabisa. Nikaanza kumpenda, tukaanzisha mahusiano. Sasa hivi ninavyoongea na nyie, mimi ni mjamzito wa miezi 8. Baadaye nikagundua kwamba huyu kijana ameathirika, ana ugonjwa wa ukimwi. So na mimba, alafu na pia na ukimwi tayari. Wazazi wake wakaanza kusweti, wanasikitika kusikia habari mbaya. Anasema lakini ngoja tufungue barua ya pili. Sasa akasema ndio sababu nimeshindwa kuja. Naogopa hii aibu kuwaletea wazazi wangu. Na najua mmenisomesha kwa gharama kubwa sana. Mmeuza viwanja, mmeuza vitu vingi kwa ajili yangu. Mpaka nimefika. Nikaona nikija nitaishia kuwaumiza tuna mimba yangu alafu na ukimwi wangu. Okay. Wazazi wakasikitika sana. Baadaye kufungua barua ya kijana. Barua inasema hivi: nisamehe kama kuna namna nimewapa wakati mgumu. Kusema ukweli kabisa, sina mimba, wala sijawahi kuungua, wala sina ukimwi. Ila kilichofanya nisije likizo miaka yote mimi ni kwamba nilifeli masomo, kwa nimerudia mwaka. Sasa hivi ndo niko mwaka wa, itakuwa ni mwaka wa nimalize, sasa ndo niko mwaka wa pili. Je, mko tayari kuniona nikiwa nimefeli? Ah! Wala umefeli kufeli tu. Ah, njoo bwana, njoo, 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 usijali, njoo. Tumekusamehe kwa kufeli, na mwaka wa tatu tutapambana, tutalipia. Wala usijali. Sasa nakuuliza swali wewe. Vipi kama angewaambia kwanza kwamba bwana nimefeli mimi siji, yani asingewatangulizia barua nyekundu, ingeanza barua kijani, wale wazazi wangekuwa na hasira na ule mtoto, si ndio? Lakini sasa hivi wana furaha. Umenielewa? Wanafurahia kufeli kwa mtoto wao, kwa sababu walijua yamempata mabaya zaidi. Kumbe sio mabaya, kufeli tu, kufeli bwana, kuna ukimwi utibiki, kufeli kunatibika bwana. So matokeo ya kufeli wameyapokea kwa furaha, wakati wangeyapokea kwa huzuni. Kwani kilichobadilika ni kufeli hakujabadilika, ni mtazamo wao umebadilika. Mindset is powerful. Mtazamo na nguvu kubwa sana sana sana. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ngoja nikupe story moja ya kaka mmoja hivi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mpaka 34. Kuna story moja hivi ya mtu anaitwa Esau. Esau na mdogo wake Yakobo. Kwa sababu ya muda nitasoma tu sura ya 25 mstari wa 29. Biblia inasema Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia. Kwa hiyo walimuita jina lake Edom. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia. Akamuhusia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. You see that? Huyu jamaa Esau ametoka mawindoni, amekosa mawindo, amechoka. Amefika nyumbani, amekuta mdogo wake amepika chakula cha dengu. Chakula cha dengu ni aina fulani ya mboga mboga, si ni maharage yale sijui. Najua nye dengu. Supu ya dengu nilo mchuzi sasa. Jamaa akasema nipe nile. Yakobo akasema mpaka uniuzie haki yako ya uzaliwa wa kwanza ndipo nitakupa hiki chakula changu. Esau akasema ha, yaani mimi nakufa na njaa, haki ya uzaliwa wa kwanza itanisaidia nini? Akaamua kumuuzia. Lakini huku nyuma mstari wa 30 anatuambia hivi, Esau akuuza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula, ni kwa sababu alikuwa anaidharau. You see that? Alikuwa anaidharau. I told you the other time, ile chupa ya mafuta ambayo kwenye nyumba ile nabii aliyefariki ilikuwepo hata kabla hajafa, lakini jinsi alivyokuwa anaiona alikuwa anaidharau. Ndio maana wengi nashindwa kusave, ukipata 10,000 nashindwa kuweka akiba shilingi 1,000, kwa sababu 1,000 wewe unaidharau. Ukipata 5,000 unaona shida kuweka 500 save, unataka iwe kubwa kwa sababu wewe 500 ile unaidharau. Sio kwa sababu hujui muhimu wa kuweka akiba, ni kwa sababu unaidharau. Mwaka mwisho naisha unakuwa mtu kama hujawahi kupata fedha kabisa kabisa, kwa sababu unasema Esau akaidharau haki yake ya uzao wa kwanza, akasema itanisaidia nini? Sasa baadaye ukiendelea mbele, alipobarikiwa Yakobo, Biblia inasema Esau akalia kwa uchungu sana, kwa uchungu mno. Iko hivi, hakuna mwizi ambaye hajui kwamba wezi wanachoma moto. Wengine walishaona watu wakichoma moto, lakini mtazamo wao ni kwamba alikuwa mzembe, mimi siwezi kukamatwa. Somehow wanadharau kile kitendo. Mindset. Bwana asifiwe. Jinsi unavyoyaona mambo ina maana kubwa sana. Sasa wewe unaonaje maisha yako? Unaonaje hali yako? Jamaa mmoja Muislamu alikujaga hapa kanisani. Akakaa hapa akaona makahaba wanajiuza. Akasema, pastor, tukubaliane kitu kimoja. Nikuandikie proposal itakupa zaidi ya milioni 300. Unihakikishie kwamba utanipa asilimia 40 ya hizo fedha. Nimeona biashara hapa. Wait. Biashara gani? Asema, pastor, hawa wanawake ni dili kubwa sana. Yako mashirika duniani yanasaidia watu kama hao. Wao unaandika tu kwamba nataka nisaidie wanawake, unapiga picha na waoji, wanasaini hapo, unatuma proposal, unapata fedha. Kama uko tayari niambie mimi sasa hivi. Sasa ndani ya miezi mitatu milioni 300 400 inapatikana. Muislamu. Ila wao ukija hapo ukiona makahaba wanafanya, hutaki kuona. Mwenzio anaona biashara, wewe unaona dhambi. Nini mtazamo? Mindset. Wewe unaona nini? Unavyoona watu Nilikuwa namsikiza bilionea moja anaitwa Dr. Olamide Emmanuel. Anasema hivi, watu wanafikiri mimi niko smart. Mimi siko smart. Mimi ni kwamba nimegundua nimezungukwa na vijana wengi hawana kazi. So naanzisha kampuni na wapa wapambane nayo. Alafu mimi wananigawia faida. Kazi yangu ni kuhakikisha wapate hasara. Ha! Watu wanapokuomba fedha, wewe unaona kero, mwingine anaona fursa. Mpaka hiyo kitu imegeuzwa kwenye moyo wako, hautakaa utoke kwenye umaskini. Kuna story ya watu fulani walienda India kwa ajili ya vacation. Fika India, wako gorofani, wakaona watu wa India waenda sokoni, wanatembea kwa miguu wako peku. Mmoja akasema, chai, sijawahi kuona watu maskini kama watu wa India, hata viatu, hata viatu. Jamaa mwingine akasema, da, sijawahi kuona soko kubwa la viatu kama India, sijawahi kuona. Waliporudi kwao Marekani, mmoja akaenda kwenye kampuni ya viatu akasema, nimeona sehemu kuna wateja wengi wa viatu, lakini najua mkiwauzia bei ya kwetu hawatanunua. Tutengeneze viatu vya bei nafuu ambapo kila mtu anaweza kuvaa, ila mnihakikishie kwamba nitakuwa na share kwenye hiyo biashara. Yes, akawa na share kwenye hiyo biashara na akamwajiri rafiki yake yule kuwa mhasibu. Bwana asifiwe sana. Iko hivi, narudia tena, jinsi unavyojiona ndivyo ulivyo. Mungu akupe mtazamo wa kitajiri kwa jina la Yesu. Na mtazamo wa kitajiri unaona fursa kwenye kila tatizo. Unaona fedha kwenye kila tatizo. Unaona, hauoni tatizo kwenye kila tatizo. Hauoni. Nilikuwa nawaza siku moja, hauoni matatizo kwenye giza. Unaona nuru kwenye giza. Unasema, pastor, sina mtaji. Sawa. Mungu aliumba dunia. Alikuwa na mtaji kiasi gani? Biblia inasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa na ukiwa tena na utupu. Na utupu. Kinasema the earth was void and formless. Formless manake haitamaniki. Katikati ya hilo giza, Roho ya Mungu ilikaa juu ya maji, ikasemaje? Na iwe nuru. Ikawa nuru. God created the earth and all other creations from nothing. Maana yake ni kwamba unaweza kuanza pia from nothing. Unaweza kuanzia sifuri. Unaweza kuanzia sifuri. Please, naomba amini, unaweza kuanzia sifuri. Amini hivyo. Kadri unavyodhani kwamba utahitaji mtaji kufanikiwa. Okay, listen. Tulikaa na viongozi hapa, tukasema tunahitaji kufanya makongamano ya CODIA. Yaani kwa kifupi, ratiba yangu mimi ya mwaka hii imeshajaa. Leo tunamaliza CODIA, wiki ijayo tunajua tuna nini? Tuna kaya Ijumaa, tunatoka Kilindini. Tukimaliza wiki ijayo tunafanyaje? Inayofuatia tuna makutano ya singles. Inayofuatia tuna kongamano la wanawake. Hatujawahi kuanza kongamano lolote tukiwa na hela. Hili tulisema tutamwalika, iliyopita tulimwalika Upendo Nkone. Hela hazikuwepo, tukasema tunafanya hivyo. Sasa wale ambao wanajua, watu waliokuja wakati Upendo Nkone yupo na wa sasa hivi no almost the same. So unapodhani unahitaji mtaji, unajichelewesha. Anzia hapo. Wako watu wana mawazo mazuri hawana mitaji, na wako watu na mitaji mingi hawana mawazo. Lile wazo lile ambalo uko nalo, refine it, liboreshe, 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 jua sana, lijue nje ndani. Ile biashara ambayo unafikiri unahitaji kuifanya una mtaji, ijue nje ndani. Afukaa na mtu mwenye fedha, mwambie, hey, sikia na wazo hili hapa. Atakuuliza maswali yake yote, alafu tamjibu. Ukishamjibu anawekeza fedha. Tuna kijana mmoja Tanzania anaitwa Benjamin Fernandes. Ngoja niwachekeshe. Okay. Mnafikiri Facebook ni ya nani? Facebook ni ya nani? Facebook ni ya nani? Ya Mark Zuckerberg? Ni uongo. Mnadhani kwamba Microsoft ni ya nani? Ni ya Bill Gates? Hapana. Bill Gates, kama nakumbuka vizuri, kwenye Microsoft anamiliki asilimia 13 au 14. Hata Nalai, hii Nalai mnaiona ya Benjamin Fernandes Mtanzania huyu, sio ya kwake 100%. Yeye anamiliki wazo, anatafuta investors, watu wa kuwekeza kwenye wazo lake. Sawa. Tatizo ni kwamba wazo lako hujalirefine kiasi cha kutosha. Yaani hujaling'arisha, hujaliboresha kiasi cha kutosha. So ukishare na watu wanaona ni upuuzi fulani tu. Lakini kama ukiliboresha, kama ukiliwekeza, kama ukalijua nje ndani, ukishare na watu, hata benki inaweza kukupa fedha. Ziko benki zinaweza kuwekeza kwenye wazo lako hata kama huna fedha, hata kama huna dhamana kabisa kabisa. Shida nyingine ni kwamba una mtazamo kwamba you don't have money, na kwa kuwa una fedha haiwezekani. You sit there. Niliwaambia siku moja kuhusu kitu kinaitwa white label. Ukiingia Google sasa hivi, ukigoogle ukaandika white label, ukaandika shoes, utapata makampuni ambayo yako tayari kukupa viatu ambavyo havina lebo. Unaweka lebo yako, alafu anakuletea nchini, unasema ni kampuni yako, unasema tunazindua hivi. Kwa mfano hivi mnafikiri kuna mwanamuziki mmoja hapa Tanzania ndo Diamond, alianzisha Diamond Karanga. Ile Diamond Karanga ilikuwa inazalishwa na nani? Ulikuwa unafikiri Diamond alikuwa na kiwanda cha kuzalisha karanga? No. Alipeleka wazo kwenye kampuni nyingine ambayo ina uwezo wa kuzalisha vitu. You see that? Mnafikiri iPhone ina kiwanda cha kuzalisha iPhone? Hawana. Apple hawana kiwanda cha kutengeneza iPhone. Wao wana wazo. Wakapeleka China. China wana assemble. Hii speaker za Codetech, mwanangu unajua speaker za Codetech. Codetech. Mnajua kampuni ya Mtanzania, right? Mnajua kampuni ya Mtanzania? Okay. Haya, mnajua speaker mpya sasa hivi inaitwa Jizo. Jizo, si unajua huyu Majizo wa EFM ametoa speaker zake. Inaitwa Jizo. Ana kiwanda cha kutengeneza speaker Jizo? Hana. Ana wazo. Kalipeleka China, China fabricate. So yeye ana brand yake, yeye mmiliki wa brand. Aya, fursa nyingine hapo ni kwamba Jizo hazijafika Morogoro. Sijaona Morogoro. Wewe unaweza kupiga simu kwa Majizo, mimi nataka niwe wakala wako hapo mjini. So ukasema mimi niko tayari na uhakika nitauza speaker zako hapo. Okay, fine. Binti mmoja hivi, okay, binti yangu mmoja hapa Morogoro, wakati Mwana FA ametoa perfume za Fine by Falsafa. Binti alikuwa anauza matunda tu. Nikamwambia sikia, haya matunda hutaka utajirika kwa kuuza matunda. Unabeba matunda hivi, huwezi kutajirika. Unafanyaje? Tafuta kampuni ambayo ni reputable, wanauza bidhaa, chukua bidhaa yao. Nikasema sina, nikamtumia, nikampa namba ya Mwana FA. Nikasema namba ya Mwana FA, mpigie, akampigia, akapokea. Kipindi sio mbunge. Asema okay, mimi nataka kuwa nauzia perfume zenu hapa Morogoro. Sasa binti akaanza kuuza perfume. Wakamtumia mzigo. Siku moja Mwana FA akampigia simu, akasema sikia, Niruhusu nikupe mzigo wa milioni 20. Alafu nitakuja mwenyewe Morogoro nikusaidie kufanya promo for free. Alafu hiyo fedha utanipa pole pole. Binti akaogopa. Think about it. Wote utakuwa wale wanafanya masoko wanasema wakala wetu Morogoro ni fulani. No capital, hamna mtaji unatakiwa. Ujasiri tu. Lakini mekani sina mtaji, sina mtaji, sina mtaji. Wewe una akili sio mtaji. Shida yako ni akili yako imekwama, imekwama wewe. Unaidharau haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Mtazamo wako ni mbaya. Sasa mtazamo mbaya umekufanya uwe na tabia mbaya. Moja kati ya tabia mbaya, wewe ni muoga. You're so coward. Ni muoga. Please, naomba nitafutie shujaa yoyote duniani ambaye alikuwa muoga. Unaogopa kusema vibaya. Hizo ni tabia za kimaskini. Unaogopa kusema vibaya. Hivi nikuulize swali. Wao ungekuwa GSM wewe. GSM nafikiri wanavyosema vibaya. Mo Dewji alisema vibaya kiasi gani? Hey, atuachie timu yetu. Ameachia. Ameachia. GSM atuachie timu, atuachie timu. Ameachia. Nani? Naambie tajiri yupi hapa Tanzania anasema kwa vizuri tu. Ni kitu ambacho hujui, kitu ambacho hujui kila yaani wangekwambia makesi ambayo hao matajiri wako nayo. Makesi ambayo wako nayo, usingetamani kuwa tajiri. Wana makesi kibao. Mo ana kesi kibao. Bakhresa ana makesi kibao. GSM ana makesi kibao. Hakuna tajiri ambaye hana kesi. It's not possible. Wewe unaogopa kushtakiwa, unaogopa kuwekwa ndani. Au unataka kuwa tajiri, haiwezekani, huwezi kuwa tajiri hivyo. Usiogope. Kama unataka kuwa mtu mkubwa, usiogope kuwekwa ndani. Usiogope kusema vibaya. Yesu mwenyewe ambaye mnamwamini aliwahi kusema vizuri. Aliwahi kusema vizuri. Na watu wote walisema tapeli, wakasema Beelzebuli huyu. Do you know kwamba asilimia zaidi ya 90 ya Wayahudi hawamwamini Yesu mpaka leo? Vile hawakumwamini Yesu, akaenda kwa watu wanaomwamini. So even your savior was disrespected, alidharauliwa, akatukanwa, akausiwa, akakataliwa, wakamwita pepo anayetoa pepo kwa nguvu za pepo. Aliacha, hakuacha. Afu unaogopa tuhuma. Eti anasemwa sana. Uza ice cream. Ndio utasema uza ice cream. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko tabia za watu ambao wanataka kufika mbali na maisha yao. Na tabia mojawapo ni kutoogopa. Bwana asifiwe sana. Lazima usiwe muoga. Usiwe muoga. Confidence. Uwe na ujasiri. Anasema usiogope. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Ushauri wa kwanza ama Mungu anampa Yoshua ni usiogope. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. You understand? Kwa sababu safari unapita ni mpya, ni mgeni, uje kupita kwanza. Ni hatari, it's dangerous. Mambo magumu. Nilikuwa namsikiliza jamaa mmoja ananipa ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa, nikiwatajia hapa, mtumishi anahubiri utakatifu huyo hujawahi kusikia. Yaani katika wahubiri wachungaji ambao wanahubiri utakatifu hapa Tanzania, huyo ni mmoja wapo, siwezi kuwatajia jina. Lakini nilikuwa naongea na rafiki jamaa ambaye ameanza naye huduma, ambia huyu ameshafungwa mara mbili kwa sababu ya madeni. 2 times alikopa milioni 20 afanye kongamano, baada ya kumaliza kongamano sadaka ikaja milioni 2. Unaelewa? Alikopa deni la kausha damu zile. Kuna kausha damu mbaya. Kausha damu mbaya. Alijua, akamwalika mhubiri mkubwa, alimwalika mhubiri mkubwa sana. Alijua tukimaliza hapa na sadaka nini mpaka na kusema na kila kitu. Wanamaliza kongamano na loss ya 22 millions. Leo hii he is rich. Ni tajiri kiasi kwamba siku moja aligonga mtu na gari. Baada ya kuwagonga wadada waenda kelele kelele, akasema sikilizeni niwaambie, tulieni kwanza.
Shida yenu nini? Ni gari au nini? Kama ni gari, mimi hapa naweza kuwanunulia gari nyingine mpya kama hii. Lakini mimi ni mtumishi wa Mungu. Sitaki muondoke. Siwezi kuunga mtu bahati mbaya. Lazima kutakuwa na ujumbe fulani ambao Mungu anataka ni wapi wa wokovu. So kwanza tuongee habari za wokovu. Kwanza mmeokoka nyie? Gari yetu nasema subiri, gari nitawapa hata mpya nyingine. Mnataka mmeokoka? Huku nyuma kabla hajaanza ndani. Kosa gani? Alikopa hela za kufanyia kongamano hajalipa. Bwana asifiwe sana. Dada mmoja, sasa sijui mtachukua ushuhuda, sijui utaenda. Dada mmoja alikopeshaga milioni 3. Ananisumbua, ananisumbua, siku moja nikampigia simu. Nikamwambia sikia, nikamwambia dada, hela zako mimi nilikopa, sikununua vitenge wala sikununua gauni wala sikuna za mke wangu. Niweka kwenye huduma. Ile huduma unavyoiona inaweza kukupa milioni 3. Akasema hapana. Akasema subiri, nipe muda. Muda gani? Miezi 3. Okay. Sasa pasa wewe ni mjeuri. Fine. Sasa ungafanyaje? Kwa sababu sometimes wanasema hivi stress. Wanasema hivi stress haiji kutoka kwenye mambo ambayo hayako ndani ya uwezo wako. Stress inakuja kutoka kwenye mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako lakini uyafanye. Bwana asifiwe sana. Nilipomwambia hivyo I was free, free kabisa. Kwa sababu sema kama ufanye, kama uniamini twende mahakamani. Kwa sababu ni madai haya, sio jinai. Twende mahakamani tuandikishane. Na mimi nitasema sikuwa na nia ya kukudhulumu. Niliwekeza kwenye kitu ambacho Mungu amenipa. Mimi sio mpiga picha. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Na huduma haiwezi kwenda mpaka umewekeza. Niliwekeza nikamimi nitazama matunda jazaa. Nikasema siku moja usisahau hiki kitu, please usisahau. Umesikia nyie hasra, nyie wapambanaji. Mtu yeyote anayekudai usisahau kumpa ahadi. Usisahau kumpa matumaini. Mwambie siku moja, siku moja, siku moja nitakufanyia wema. Utakuwa mara 10 ya shida ambayo nimekusababishia. Usisahau. Dunia hii inazunguka. Usisahau. Watu wanasumbua. Ngoja nikwambie, okay, niseme kidogo. Watu wote wanaokudai, kinachofanya wakudai ni kwamba wamepoteza matumaini ya kupata pesa yao. Hiyo ndio sababu yanakusumbua. So kazi ya kwanza ya mdaiwa ni kumpa tumaini anayekudai. Hope is very important. Matumaini ndio yanafanya watu wajifunge bomu kiunoni, ajilipue, kwa sababu anaamini ataenda ahera. Kule ahera akifika hakuna pombe, kuna mito ya pombe. Ile mito ya pombe ile, ukilewa ukinywa huku pombe za huku duniani, ukilewa pombe za huku duniani, ukinywa pombe za huku duniani unalewa. Za kule ahera ukilewa unaanguka katikati ya makahaba, katikati ya mabinti warembo, mabikira. Jamaa anapiga mahesabu, huku pombe nalipia, kule za bure, anaamua kufa. Nini? Hope, matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia nyingine ambayo unapaswa kuwa nayo kama unataka kuwa tajiri ni tabia ya kuweka akiba. Save. Please, nakutia moyo na nakuombea uwe na desturi ya kuweka akiba. Unaweka akiba ili ufanye uwekezaji, unaweka akiba ili kusaidia wakati unapohitaji. Tabia nyingine ya muhimu ni kujizuia. Kujizuia ni self restraint. Wengine wanasema hivi delayed gratification. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu ziruhusu hizi tabia sasa zikupe mfumo wa maisha ya kitajiri. Na mfumo mmoja wapo wa maisha ya kitajiri ni huu hapa. Leo ndio siku ambayo Bwana ameifanya. Bwana asifiwe. Yeah. Namaanisha nini? Nikawa najiuliza siku moja. Namaliza. Mungu anaweza mambo yote. Sio?
Kwa nini hakufanya uumbaji wote ndani ya siku moja? Akafanya siku sita. Na ya saba akapumzika. Kwa nini? Kwa sababu anataka kukufundisha nguvu ya siku moja. The power of a day. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie hivi napomalizia. Hakuna siku utakuja kuwa mtu mkuu. Sawa? Ila unakuwa mtu mkuu kila siku. Narudia. Hakuna siku utakuwa mtu mkuu, ila unakuwa mkuu kila siku. Zamani sana niwahi kuona picha. Mwananchi alipiga picha ya Mo Dewji, bilionea namba moja Tanzania, amepanda pikipiki boda boda. Walipomhoji baadaye alisema kwamba alikuwa amechelewa kutoka, alikuwa anacheleweshwa na traffic njiani, akaamua pande pikipiki Hawaii. Baadaye akaulizwa rutini yake kila siku ameipangilia. Anajua saa 11 anapaswa kuamka, anajua saa ngapi anapaswa kufanya, anajua kila kitu. Moja kati ya mfumo wa maisha ya kimaskini ni kwamba hauna to do list, hauna ratiba. Wewe maisha yako na yaishi ovyo ovyo tu. Bado naamini kuna siku utafanikiwa. Unajidanganya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tungesema hivi, namba moja, wewe una roho ya Mungu ndani. Namba mbili, wewe unapaswa kuwa na mtazamo wa kitajiri. Na mtazamo wa kitajiri maana yake ni kwenye kila changamoto, kwenye kila kikwazo, ona uwezekano wa kunufaika wewe. Sawa. See profit and money in everything. Katika hali yoyote uone faida. Nishawahi kuona mtu amevunjika mguu, akapambana sana kupata gongo la kutembelea, akaona okay, kama mimi nimevunjika mguu namna hii, nimepambana sana kupata gongo la kutembelea, ni watu wangapi kama mimi wanahangaika kutafuta gongo la kutembelea? Akaamua kufungua duka la magongo. And he's making money out of that. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, unatakiwa tabia za kitajiri. Bwana asifiwe sana. Nimekupa baadhi. Unaweza kupata nafasi ukaangalia, kuna kitabu kinaitwa 7 Habits of Highly Effective People. Tabia 7 za watu wenye ufanisi mkubwa sana duniani. Utaziona hapo ndani. Jambo la mwisho ni mfumo wa maisha. Na mfumo wa maisha hapa namaanisha jinsi ya kuidhibiti siku yako moja. Bwana asifiwe sana. Winning every day. Kila siku yako moja, kila siku. Usiache siku moja, usianze siku kabla hujaipangilia. Wala hata kama ukigundua umefika saa 7 mchana hujaandika mambo unapaswa kufanya, andika saa hiyo hiyo. Usikabili siku bila kupanga, ni hatari. Ni mwanzo wa umaskini. Ni mwanzo wa kuwa mtu wa kawaida. Watu wote ambao wanataka kufanya vitu vya maana maisha yao wanaandika mambo ambayo wanapaswa kufanya na wanaiapproach siku wakiwa wamejiandaa kuikabili. Wakati Mungu anaumba dunia, Biblia inasema hivi, ikawa usiku, sawa, ikawa mchana, siku ya kwanza. One thing at a time. Ukiwa unajua kupangilia siku yako vizuri, ukawa na budget mambo yako vizuri, una budget fedha zako vizuri, unajifundisha kwa mtu wa utaratibu. Na mambo yenye utaratibu yanaanza kufuata. Kadri unavyofanya mambo yako ovyo ovyo, ndivyo unazidi kwa mtu wa ovyo ovyo. Ovyo ovyo maana yake ni ovyo ovyo sio mbaya. Ovyo ovyo sio vibaya vibaya. Ovyo ovyo ni pasipo utaratibu. Huwezi kuwa mtu mkuu alafu hauna utaratibu. Mtu yoyote mkuu lazima awe predictable. Ujue saa hii yuko sehemu fulani anafanya nini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naomba tusimame mahali tulipo. Stand up wherever you are. Sasa umeshaona wapi unakwama? Umeshaona kikwazo kiko wapi sasa? You have seen where the problem is.
Inawezekana huna roho ya umaskini, lakini una mtazamo wa kimaskini. Una tabia za kimaskini. Ama una mfumo wa maisha ya kimaskini. Na moja kati ya mfumo wa maisha ya kimaskini ni kwamba wewe mambo yako upangilii. Mambo yanakupata kama yanavyotaka yenyewe, sio kama unavyotaka wewe. Let me ask you something. Swala la kwanza ambalo inabidi ujiulize, if at all unataka kuwa mtu mkuu, unataka kuwa tajiri, unataka kufanikiwa. Suppose tufanye fedha zote ambazo unazitaka uko nazo leo. Sawa? Sawa. Nisikize vizuri namalizia. Suppose wewe una fedha zote ambazo unazitaka leo. Unadhani utakuwa na tabia kama hizo hizo? Unadhani utaamka kama unavyoamka sasa hivi? Unadhani utawaza kama unavyowaza sasa hivi? Unadhani utatembea kama unavyotembea sasa hivi? Unadhani utaongea kama unavyoongea sasa hivi? Kama umegundua kuna kitu cha kubadilisha. Okay, fama niseme hivi. Wewe ungekuwa ndo bilionea namba moja hapa Tanzania. Useme wewe ndo Aliko Dangote. Suppose tap. Mungu ana swap. Aliko Dangote, wewe Aliko Dangote. Unadhani utaishi hivyo? Kama umegundua kuna namna hautaishi hivyo, anza kuishi hivyo leo. Alafu yale maisha yataanza kufuata. Anasema na baraka hizi zitakufuata na kukupata. Ili baraka zikufuate na kukupata, lazima uwe aina ya mtu ambaye baraka zinafuata na kumpata. Mtu mmoja alisema pesa ni kama mwanamke mrembo sana. Angependa kukaa na mtu ambaye anapenda, anaweza kumtunza, anaweza kumfanya stawi na anawiri. Aha. Anajuaje kwamba una uwezo? Anaangalia wanawake ulionao sasa hivi. So I know nitajua utakuwa tajiri ama utakuwa maskini kwa kuangalia pesa ambayo uko nayo tayari unavyoitendea. Unavyoitendea 10,000 yako leo ndivyo utakavyoitendea milioni 1, ndivyo utakavyoitendea milioni 10, ndivyo utakavyoitendea milioni 100. Kama ukipata 10,000 unachowaza ni kula peke yake, ndivyo utakavyofanyia milioni 1, ndivyo utakavyofanyia milioni 10. Sema sasa, nilisema jana, wengi nikisema hivi mnaona kama nadanganya, lakini ukipiga mahesabu kabisa kwenye mikono yako, fedha ambayo imekupita ingekutosha kuanzia biashara ndoto yako. Na yes, mambo uliyoyafanya hayana mantiki ambayo inasimama mpaka leo. Hebu nataka tuombe kitu kimoja. Mungu atupe neema na atukumbushe kila siku kuwa na mfumo wa maisha ya kitajiri. Just one prayer. Na kama ziko tabia, uko mtazamo, iko style ya maisha ambayo najua kabisa hii hainipelekei kwenye mahali nataka, hebu tubu leo mbele za Mungu. Mwambie Mungu anisaidie, Mungu niwezeshe. Na wakati mwingine unafikiri ni wewe, sio wewe, ni Roho, ni mkuu wa anga na orchestrate hizo tabia katika maisha yako. Umejikuta unafuata tabia za shetani bila kujua. Reka pasha satabira. Reko sefita mandrese teria nikapakaya masoto beda. Robo kotaria makava za sakata vita. Debra nikapa sokotoria nikapaya serebediva. Remoria nikaya masepetevi nambarabasha. Rakapasha sakata terekete. Revaso kotoria nikapayanda masete. Roberto Sekeria nikapakwasi kafrana masapa tabida. Esaya shatara mikele mosefira bando soprata mandera. Ezeketeria nikapakorobo savira mando soprata masasa. Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana tuwezeshe, Bwana tusaidie. Neema yako ikawe juu yetu sasa. Nguvu zako zikatufunike, zikatuatamie. Tupe neema, tupe kibali, tupe nafasi ya kuanza upya. Tunataka kuanza upya kuanzia kwenye mtazamo wetu. Tunataka kuanza upya jinsi tunavyoyaona mambo. Tunapaswa kuanza upya. Tunataka kuanza upya kuanzia kwenye vile ambavyo tunayaona mambo, vile tunaona mapenzi yako juu ya maisha yetu.
Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kuyajua hakika mapenzi yake na utajiri wa wingi wa neema yake Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo, utajiri ulio ndani ya Mungu, ndani ya Yesu Kristo tuliokirimiwa na wewe Bwana. Fungua macho yetu. Sisi wengine tunachopaswa kufanya ni kufunguliwa macho tu. Open our eyes, oh God. Let us see your will. Let us see your purposes. Fungua macho yetu Bwana, tuyaone mapenzi yako, tuyaone makusudi yako, tuone vile Mungu anataka kufanya na maisha yetu. Rekepesha takata riba seketeria nikapayasa fotere robina rianda sataya nikapakwasi karabara revasha satakatara rebeke seketere keto rikapayasa frata pato repeketeria mikapakora revana matose keteria nikapakashata rapatara revaro sokora nikapakaya revesekete nikapatore robina nikapwasha katadia revasokotoria nikapakaya masata. Yesu tuwezeshe, Yesu tusaidie. Omba neema ya Mungu, omba Mungu akuwezeshe. Mwambie Mungu, nisaidie kubadilika, nisaidie mtazamo wangu uwe tofauti, nisaidie tabia zangu ziwe tofauti, niondolee kujihurumia. Wengine mko mahali hapa, tatizo lenu ni kwamba mnajihurumia sana, mnajihurumia sana, unajihurumia sana. Yesu anasema anaipenda nafsi yake ataiangamiza, lakini yule ambaye anaiangamiza ataiona. Marebo sakaira badabi repoko satakatefe rekepesete keneme ripora shakara brande revasakataraba rikapayasa paraba robeto sekeria nikapakaya masoto revetosia mekere tosia rivara basha satekeria nikapayanda sataya masopotovera rebono sekere nikapakaria rakapasha satapateria revosokoto kere minda ezaya masapataria. Oh Yesu tuwezeshe. Sitaki tubaki kama tulivyo. Sitaki tubaki kama tulivyo. Mwambie Yesu akuwezeshe, usibaki kama ulivyo. Hiyo fashion yako haikusaidii wewe, hiyo toleo lako halikusaidii wewe, wala haimsaidii yoyote. Hiyo mikeya mandorea. Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu, niwezeshe mfalme ufahamu. Mezeterikapo na pira rekepesha sara brata evana masakate de rekoposi kara mandere vida. In the powerful name of Jesus. Oh, Rabadarakata, Rabadarakata, Nekapasha tarabata, Revosokotoria nikapakayada, Revene seteria nikapayasapata, Robasha sakatabata, Rekepekese nikapato, Rovaseketeria nikapaka, Ronaya shataya nikapayanda masoto. Oh, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante Yesu. Natamani sana. Natamani sana. Natamani sana ufanikiwe. Natamani sana uwe tajiri. Natamani kama mchungaji, natamani sana niwe na watoto ambao wamefanikiwa. Natamani sana. Sina namna ya kuifanya kazi kama wewe hautafanikiwa. Sina namna. Sina namna ya kufanikisha kazi ya Mungu aliyoiweka katika mikono yetu kama wewe hautafanikiwa. Mungu akufanikishe. Mungu akusaidie. Lakini Biblia inasema nasi twajua ya kwa Mungu anafanya kazi pamoja na wote wampendao katika kuwapatia mema. Bwana anafanya kazi na sisi. Hilo ndo tatizo. Bwana anafanya kazi na sisi. Kama sisi tukibaki vile vile, na uhakika na uhakikishia tutaendelea kuzalisha matokeo yale yale. Kwa nini usibadilike leo? Kwa nini usiongezeke leo? Kwa nini usifanye maamuzi leo ya kuwa tofauti? Kwa nini? Kitu gani kinakuzuia kuwaza tofauti? Una roho wa Mungu ndani yako. Una Mungu. Unaweza kuomba Mungu akasikia. Kwa nini ubaki yule yule?
Sema hauna mtaji, lakini unaweza kuwa na mfumo wa maisha kitajiri. Anzia pale. Anzia jinsi unavyodhibiti siku yako. Anzia jinsi unavyopanga mambo yako tu. Anzia jinsi unavyopanga mambo yako. Anzia pale, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Uwe na ratiba inayojulikana. Anzia hapo. Wakati unasubiri milango ifunguke, wakati unasubiri mambo makubwa, anzia mambo ambayo unaweza kucontrol. Rekapashatakata revosokotoria nikaya. Siku moja Mungu aliniambia, Bedon, Bedon, anzia pale ulipo. Anza yale ambayo unaweza kuyadhibiti. Start with what you can control. Then what you can control will take care of what you can't control. Huwezi kubadilisha rais wa nchi, huwezi kupindua dunia hii yote, lakini unaweza kubadilisha ratiba yako, unaweza kubadilisha vipaumbele vyako, unaweza. Jateke pena barafu rakapash rebosikeri anika payasa fata. Hebu nisikilize kidogo. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananisemesha. Leo hii ukitumiwa message na mtu inasema hivi, tunatafuta mwalimu wa kufundisha masomo ya fizikia. Masomo ya fizikia. Huyo mwalimu awe na masters, ana degree 2 kwenye mambo ya fizikia. Hiyo message utafanya nini? Si utaiforward kwa watu wengine? Hauwezi kusema ni mlango Mungu amenifungulia, kwa sababu unajua wewe sio mwalimu wa fizikia wala huna masters. So kumbe kila mlango unaofunguliwa una standard ya watu, una aina ya watu wanaweza kuingia. Unapomwomba Mungu akufungulie milango, jiulize ni mlango gani ukifungua kwa ajili yangu naweza kuingia. Alafu huo mlango ukifunguka unaweza kubadilisha maisha yako kiasi gani? Saa nyingine na wewe Mungu akufungulie milango mikubwa, lakini akili yako wewe sio milango mikubwa. Akili yako yenye milango midogo midogo tu, kuuza uduvi na ubuyu basi. Milango mikubwa ni kwa ajili ya watu wenye akili kubwa. Nilikwambia jana kwamba leo hii Farao akiuliza swali kama alivyouliza wakati wa Yusufu, akasema tupate wapi mtu ambaye atakuwa waziri mkuu wa Misri? Wewe utaweza kuwa waziri mkuu wa Misri? Kwa nini usiweze? Kijana ambaye ametoka kwa house boy, ametoka familia ya kawaida, akaenda kwa house boy, baada ya kuwa house boy akaenda gerezani, anatoka gerezani anakuwa waziri mkuu. Hakuna smartphone na anamudu nafasi ya waziri mkuu. Wewe una fursa zote hizi, una watu wote hao, lakini hutaweza kuwa waziri mkuu. Kwa sababu gani? Hujatoka gerezani. Ni kwa sababu muda ambao wewe sio waziri mkuu unafanya mambo ya kijinga. Lakini ungekuwa unajifua kwa nafasi ya waziri mkuu, wakati hujapata nafasi ya waziri mkuu, ukifunguka mlango wa waziri mkuu utashangaa unamudu hiyo nafasi. Daudi alimuua dubu kwanza porini wakati hakuna mtu anayemuona. Alimuua simba porini, ndipo akaweza kumuua Goliati. Ni kitu gani unauaga sirini? Nini unauaga sirini? Ukiwa peke yako unauaga nini? Kawaida yako ni nini? Ratiba zako za kila siku zikoje? What are the giants that you are slaying in the secret? Kwenye simu yako umejaza nini? Na haya mambo uliyojaza kwenye simu yako yanakusaidiaje kwa mtu ambaye unataka uwe? Masikete brata mashata. Reko sofita brata mikapa yasa fasete. Hebu mwambie Mungu akusaidie sasa. Mwambie Mungu akupe badiliko, akubadilishe. Yeye mwenyewe akubadilishe. Yeye mwenyewe akusaidie. Mesikete baros. Reva shakata paraseke. Repo kosokoto dia. Revana zatari anika praka payasa fata.
Rikapaseketeria nikapayata madon. Nibadilishe Bwana, nitengeneze. Wewe ni mfinyanzi, waweza kufinyanga watu, waweza kufinyanga watu utakavyo. Na mimi nifinyange Bwana, nifanye utakavyo, nifanye utakavyo e Bwana, nifanye utakavyo e Yesu. Jerabadakatata reketeteria nikapayasa fataba reboria nikapakwasi karabashete refasata nikapakaya mandere refina rianda sataya masokotovira rakapasha sakatata rekepeketi karapato rivasha katatekeria nikapatora refaera mikaya mesepeteria basokotoria. Nitengeneze e Bwana, nifinyange e Yesu. Jarekete nikaparo sekeria jatakapara katika jina la Yesu. Masikete dela nikapara. In the name of Jesus, I launch you into a new dimension. Into a new dimension. Now in the name of Jesus. Kila roho isiyo ya Mungu ndani yako ikuachie sasa hivi. Ikuachie sasa hivi. Out of you. In the name of Jesus. Neema ya Mungu ikufikie, nguvu zake zikuatamie. Kamwe usiwe kawaida tena. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Shasa kataba. In the name of Jesus. Naomba wote tuje hapa mbele please. Come forward. Wote tuje hapa mbele. Zeshete karaba. Refa seketeria nikapayata masoto. Nakaparasha sarade. Njooni mbele, njooni tu mbele, njoo mbele. Zamani sana kulikuwa na hivi vitu vinaitwa viapo. Viapo au tunasema maagano. Nataka leo ufanye agano na Mungu. Nami nitakuongoza kama uko tayari, nitakuongoza kwamba hautatenda vitu kawaida tena, kwamba hautaendea siku kawaida tena, ya kwamba hautawaza kawaida tena, ya kwamba hautakuwa kama wengine tena. Nataka ufanye hilo agano. Fanye hilo agano tu hapa mbele zako. Jarakata dekeria mikarabasu riva sokotoria nikapayasta. Nataka nikuapishe mbele za Bwana. Nataka nikuapishe mbele za Bwana. Na nyinyi ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao, nataka nikuapishe mbele za Bwana. Viapo vinasaidia kutawala hiari zetu, vinasaidia kuondoa mazoea, vinasaidia kuondoa ukawaida. Wanasema kadri unavyochukulia kawaida mambo, ndivyo kawaida ndani yako inaongezeka, na ndivyo maisha yako yanazidi kuwa ya kawaida. Nataka nikuapishe mbele za Bwana. Na saa tareke. Sema na mimi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na kuendelea, sitakuwa mtu wa kawaida. Sitakuwa na mtazamo wa kawaida. Sitayaona mambo kama kawaida. Kuanzia sasa sitafikiri kama kawaida. Sitawaza kama kawaida. Sitaona kama kawaida. Kwa jina la Yesu, kila mtazamo wa umaskini na ukawaida ndani yangu unaisha leo, unaisha leo kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa kamwe sitakuwa na tabia za kawaida. Sitakuwa na tabia za kawaida. Zile tabia ambazo nimeona zinawakwamisha wengine, zinakwamisha wengine, leo nakataa zisiwe sehemu ya maisha yangu. Kila mazoea, kila tabia ambayo hainisaidii kuwa mtu bora, kuwa mtu mkubwa, kuwa mtu tajiri, leo naiacha kwa jina la Yesu. Kila mfumo wa maisha ambao unaniongoza kuwa mtu wa kawaida, nauacha leo, nauacha leo kwa jina la Yesu. Kila mazoea ya kawaida, kila tabia za kawaida, kila mfumo wa maisha wa kawaida ukome kwenye maisha yangu.
Tangu sasa nitaandika malengo yangu, nitaandika mipango yangu. Siku kabla haijaanza nitaipangilia. Kamwe sitaruhusu siku yangu ijiendee ovyo ovyo. Siku yangu itapangiliwa na mimi mwenyewe. Kwa jina la Yesu nitakuwa bora, nitakuwa makini, nitakuwa na ufanisi, nitakuwa mheshimiwa tangu sasa na kuendelea kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe Yesu makofi mengi. Shaketa. Nilienda siku moja. Ngoja nikwambie kitu unachokifanya. Siku moja nilimtembelea baba mmoja. Amefanikiwa sana sana, very successful.